GHARIB Mzinga, kwanza hongera kwa kutangaza mechi ya leo vyema, lakini mchezo unamalizika Simba anashindwa kupata alama tatu. Nini hasa kwenye mchezo wa leo kimetokea katika mchezo ambao Simba walikuwa na uhitaji zaidi?
Wote walikuwa na uhitaji zaidi. Simba alikuwa kwenye pressure ya kutokupata matokeo katika michezo yake mitatu ya mwisho iliyopita. Alipoteza mara mbili dhidi ya Ahli, akaenda akapoteza dhidi ya Mashujaa, lakini this time around ameingia dhidi ya Ihefu. Alikuwa anahitaji matokeo ya ushindi kwa sababu ya pressure ambayo yuko nayo na kuelekea katika mechi yao kubwa ya dabi dhidi ya wapinzani wao Young Africans. Na kwa upande wa Ihefu na wenyewe pia mazingira ndio yale yale, kwa maana wamefanya usajili wa kutosha. Target yao ni kumaliza katika top 4, nafasi nne za juu katika msimamo wa ligi kuu, lakini mpaka wanaingia kwenye hii mechi walikuwa katika nafasi ya 12, nafasi ambayo walitamani kujivuta basi at least wasogee kwenye 10 best katika raundi hii ambao walikuwa wanacheza raundi ya 22. Kwa hiyo ilikuwa lazima wapate ushindi kujisogeza katika nafasi nzuri. Sare ya bao moja imewasogeza mpaka katika nafasi ya 10 katika msimamo. Kwa hiyo kimsimamo Ihefu kapata alama moja, Simba kapoteza alama mbili. Hiyo ndo tafsiri ya kile ambacho tulikiona. Lakini swali lako la msingi kwamba shida ilikuwa wapi, nadhani sitaki sana kusema shida ilikuwa wapi kwa Simba. Nataka kuwasifia Ihefu namna ambavyo walikuwa bora, namna ambavyo waliwazuia Simba. Simba ilicheza vizuri miongoni mwa mechi zake za karibuni ambazo ilicheza kwenye performance ya hali ya juu pamoja na hii dhidi ya Ihefu. Na hiyo alikuwa anajua aina ya wachezaji ambao wanaenda kucheza nao. Wachezaji wao wana profiles kubwa sana. Kwa hiyo isingekuwa lele mama uwanjani. Wakajitoa sana kwenye first half, walikosa nafasi nyingi walizitengeneza, na ndio mambo ya maajabu. Kwenye first half wametengeneza nafasi clear, lakini hawakucheza vizuri sana. Kwenye second half wakaja na moto na pressure ya kutosha, wakacheza vizuri sana mpira, lakini hawakutengeneza clear chances za kutosha. Kwa hiyo wamecheza na vipindi viwili tofauti. Labda ni pressure ambayo wako nayo ambayo imechangia wasipate yale mabao. Na hata Matola mechi ilivyoisha alisema kuwa tulistahili kushinda. Fred Michael amekosa mabao clear mawili ambayo kama wangeyatumia wangepata ushindi katika mechi. Lakini bado naendelea kuelemea upande wa Singida. Wali approach mechi vizuri, walikuwa wanacheza nyuma kwa namba kubwa, wana wachezaji ambao wazuri kwenye counter attack, wana wachezaji ambao wana kasi akiwemo Emmanuel Bola Lobota, lakini pia kulikuwa kuna Ernest Malonga, juu pale Elvis Rupia na Duke Abuya wana kasi ya kutosha. Walifanikiwa katika mipango yao wakapata bao moja, lakini Simba wakaenda kulisawazisha.
Bwana, baada ya mchezo kocha Mecky Maxime anasema moja kati ya vitu ambavyo viliwapa urahisi zaidi kipindi cha pili ni mara baada ya kutoka kwa Chama, kwa maana kwamba Chama ndiye aliyekuwa analeta ugumu. Kauli hii ya Maxime ina uhalisia kiasi gani?
Of course Chama anatisha uwanjani. Sometimes inawezekana akawa yuko off kwenye mechi husika, lakini kuwepo tu uwanjani anatisha. Alivyotoka kuna kitu kilipungua. Chama akiwepo uwanjani kuna ile final third creativity, ubunifu ambao unaona katika eneo la mwisho ambao anaufanya, anawafanya walinzi wa concentrate sana na yeye atataka kufanya kitu gani. Lakini baada ya Chama kutoka wameingia Luis Miquissone. Aliingia pia na Pa Jobe Omar. Lakini hii sababu ya Miquissone na Leandre Onana walipoingia ule ubunifu ulikuwa umepotea. Yaani Simba walipiga shots za kutosha baada ya kuingia hawa wawili, kwa maana Leandre Onana pamoja na Miquissone, lakini ule ubunifu tulikuwa hatuuoni. Yaani wanashambulia tu kwa jazba, kupiga mipira mirefu, Miquissone kapiga, Leandre Onana kapiga, lakini Chama alikuwa apigi tu ovyo imeenda. Alikuwa akipata mpira anakuwa na utulivu, anaangalia wapi apeleke mpira. Hata penalty ambayo ameipata ni utulivu wake Chama. Kapokea mpira, Kibu Denis kapita kwenye njia, akamwekea pasi, kafanywa madhambi, kaenda kufunga goli. Kwa hiyo unapocheza na mchezaji ambaye ana jicho la ubunifu katika eneo la mwisho, anakutisha na hata walinzi pia wanakuwa wanamshtuka ukilinganisha na mchezaji ambaye anaingia uwanjani anacheza kwa jazba. Yaani anataka tu kushoot, anataka kushoot, ndio alichokifanya Miquissone pamoja na Leandre Onana. So kauli yake inafanania na kile ambacho tulikiona kwa maana ya Chama alivyotoka, walinzi wakawa free kwa sababu hawa walioingia tayari creativity imepungua, wanataka tu kushoot langoni.
Unafikiri shida ni wapi hasa? Sikumbuki ni lini Simba amecheza mechi nne bila kupata alama tatu kwa miaka hii 6-7 ya karibuni, sikumbuki.
Nadhani morale imeshuka sana kwa wachezaji. Wachezaji wazuri ambao wako nao tangu last season, msimu huu pia wameongeza wachezaji, quality imeongezeka kwenye kikosi. Walianza vizuri sana duru la msimu huu la ligi kuu ya NBC. Mwanzoni mwa msimu wanashinda mechi zao back to back, wanakimbizana nao toe to toe na Young Africans. Lakini Mambo yakaja kubadilika baadaye, baada kuwa kuna mechi wanazicheza kama mechi ya Namungo wanapoteza alama, wakicheza mechi dhidi ya Coast, sikumbuki vizuri pale na Dodoma, nakumbuka pale uwanja wa Coast au Dodoma, pale uwanja wa Uhuru wanapoteza alama. Kwa hiyo matokeo namna ile, yes, yanawavunja nguvu, yanawavunja morale wachezaji ya kupambana uwanjani. Mpinzani wao wa karibu Young Africans anashinda mechi zake na consistency. Kila weekend anafanya vizuri. Kwa hiyo wale wachezaji morale inashuka, wameingia kwenye competition za kimataifa ambako waliamini kwa msimu huu tunaweza tukafanya kitu kwenda semi final, ikashindikana. Waliporudi katika ACFC, amini katika kombe la CRDB la FA, wakaja kupoteza mechi yao dhidi ya Mashujaa kwa sababu morale imeshashuka. Yani wanajiona kama kila kitu wanakipoteza. Kwa hiyo wachezaji uwanjani wanaona wajitoe, ile mechi ya Mashujaa ndio ilikuwa too much kwenye level ya chini kabisa wamecheza. Leo wamekuja na story tofauti. Nafikiri mechi ya leo ilikuwa imewaboost kuelekea dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo hii mechi automatic iliyofanya wapambane uwanjani. Kwa hiyo
Hapo hapo next ni dabi dhidi ya watani zao wa jadi Yanga, na unasema morali yao iko chini. Tutarajie kitu cha tofauti ama wanasimba waendelee kuwa na mawazo zaidi?
Hapana, dabi inakuwa na vitu tofauti. Ni mechi nyingine tofauti kabisa. Ni mechi ambayo ina heshima yake. Kuna kubeba ubingwa na mafanikio mengine, alafu kuna kumfunga mtani. Hivi ni vitu viwili tofauti kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo kwa Simba hii mechi inaenda kuiapproach tofauti. Yani yale ambayo yamepita yamepita. Hizi mechi ambazo zimepita nne kupata ushindi zimepita, wamezifuta. Wanaangalia mtani sasa wanaenda kumfanyia nini. Na ukizingatia ni mechi ambayo pengine inaenda kuamua ubingwa kwa asilimia kubwa. Kama Yanga atashinda hiyo mechi, it means kwamba nafasi ya Simba kwenye ubingwa ni chini ya asilimia 50. Lakini kama Simba atashinda hiyo mechi, it means kwamba asilimia 50 na zaidi Simba anaweza kumbana Young Africans kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kuonesha taswira nyingine tofauti kabisa. Lakini pia zile tambo za kutambiana, na ukumbuke kwamba first leg alipoteza Simba mabao mengi, mabao 5. Kwa hiyo hii mechi hawezi kwenda kinyonge, akiwa anajua kabisa kwamba huyu mpinzani, huu ndio muda wa kwenda ku revenge. So itakuwa mechi nyingine tofauti na yoyote anaweza kafungwa kwa sababu dabi ina mambo yake. Discipline, wawe na discipline. Inategemea pia na mpinzani atakuwa ameamka vipi, lakini kuwa na discipline. Young Africans ni bora. Inategemea particular day wamekujaje. Unajua Young Africans ile mechi dhidi ya Simba ya kwanza ambayo amefungwa goli 5 Simba alicheza tu vizuri, lakini walikuwa wanafungwa kwenye counter attacks. Yanga wanachukua mipira haraka, wanakimbia, wanaenda kuwafunga. Mabao mengi yalikuwa ni counter attack effect, walikuwa wanaenda kufunga magoli namna hiyo. Na Yanga wako beta kwenye kukimbia, Simba wako beta kwenye kupossess. Kwa hiyo zinakutana timu zenye mazingira mawili tofauti. Eneo lako la ubora ambalo ni possessional, nenda kalifanye kwa ubora zaidi, nendeni mkamiliki zaidi mpira. Asilimia kubwa ukicontrol midfield, it means kwamba umecontrol match. Asilimia kubwa inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo kama atakuwa na namba kubwa ya viungo katika eneo la kiungo, waache kucheza wide, viungo waingie ndani, wamzidi Young Africans katika eneo la kiungo au overload, wanaweza ku create chances za kutosha. Na asilimia kubwa kicontrol midfield, maana hata walinzi pia wanakuwa kwa salama, kwa sababu mipira asilimia kubwa itakuwa inaifia hapo. Wakifanikiwa katika hilo, kwa maana kwenda ku control midfield, basi itakuwa imefanikiwa. Ili control midfield, maana unahitaji commitment ya wachezaji wako, unahitaji kuwa na namba kubwa ya wachezaji wako.
Simba Sports Club na vijana wenye ubora mkubwa sana, the likes of Ladack Chasambi, Hussein Bakari, Rashid Kazi. Hawa tumeona wapati nafasi kina Edwin Balua. Nini ambacho inabidi wakifanye kwa maana kuwatumia hawa wachezaji waende kuzalisha matokeo chanya?
Nadhani kwenye uwanja wa mazoezi wamshawishi mwalimu, kwa sababu mwalimu anakaa nao kwenye uwanja wa mazoezi, anaangalia mpaka anaweka benchi awapi nafasi, tafsiri yake kuna kitu hajaridhika nacho. Kwa hiyo hiki ambacho wanakionyesha wale ambao wanapata nafasi, na wanatakiwa kukionyesha pia ili waweze kupata nafasi.